Ladies and gentlemen, welcome again. My name is Maskini Msomi. Nataka kukuandalia makala kuhusu miongoni mwa watu ambao ni wanasiasa maarufu nchini Kenya na bado ni watu ambao hawamuogopi Rais William Ruto, na nataka kuwatajia hawa watu kisha baadaye na wewe kwenye comment section utaniongezea watu ambao hawamuogopi Rais Ruto completely. Wa kwanza ni Rigathi Gachagua. Tunaona kwamba Rigathi Gachagua hamuogopi rais hata, ndio maana anamfakamia kila kukicha. Tumeona ya kwamba akimwambia rais ya kwamba mwaka ujao atamfunza maana ya siasa, na yeye kwamba hajui siasa, eti yeye ndiye atamfunza siasa. Ndio maana mara nyingi majina kama Kasongo yeye ndiye ameyaanzisha na kuyasisitiza sana kila wakati anakuwa na mikutano yake. Mwanasiasa wa pili anaitwa John Methu. John Methu pia ni miongoni mwa wanasiasa ambao they are fearless man, wenye hawamuogopi Ruto. Tumeona ya kwamba amewahi mwambia Ruto moja kwa moja ya kwamba mimi sikuogopi ila nakuheshimu. Miongoni mwa watu wengine ambao hawamuogopi ni Fred Matiang'i. Fred Matiang'i haogopi Ruto, ndio maana anataka kuingia kinyang'anyiro na yeye bila uogopa, na kuna mambo mengi ambayo anayataja kuhusiana na Ruto bila uoga. Miongoni mwa watu wengine ni Edwin Sifuna. Edwin Sifuna pia haogopi rais, anasema ya kwamba hakuna kitu ambacho ameona amekifanya kama rais wa Kenya. Kuna wengi ambao kama Edwin Sifuna pia ni wajasiri sana, hawamuogopi Ruto, ndio maana wanaweka wazi namna ambavyo vitu vilivyo nchini Kenya. Mwingine ni James Orengo. James Orengo pia ni miongoni mwa wanasiasa ambao waogopi haswa wakifika mahali pa kusema ukweli. Miongoni wengine Kalonzo Musyoka pia ni mjasiri sana, haogopi kutetea maslahi ya watu, huwa anayaweka wazi kitu ambacho kimefanyika kwenye serikali na kusema ya kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea kizuri kinaweza kikasaidia wananchi wa kawaida, na kuna wengi ambao hawamuogopi Rais Ruto. Kwa hivyo ningependa tu nitajie kwenye comment, wewe unadhani ya kwamba pia ni mwanasiasa upi ambaye nchini Kenya ama hapa Kenya ni maarufu na muogopi rais? Ni kwamba kwenye caption unaandikia jina lake na kutakia kila la heri.